Taarifa mara baada ya kwenye mtandao wa Instagram kuonekana kabisa kwamba sasa hivi most content ambayo kwa sasa imeonekana kuwa ni kubwa na comment zimekuwa ni nyingi ni kuhusiana pia na bomu ama sakata la no reform no election, na ni swala ambalo kwa sasa limekuwa likihitaji pia wapinzani waweze kukaa mezani, kukaa chini ili mradi kuangalia wanafanya jitihada gani za kuweza kuangalia kuhusiana pia na marekebisho ya katiba na kuto kuendelea kwanza na uchaguzi. Sasa ni swala ambalo kiuhalisia tunajua chama pinzani kinazidi kuwapa nguvu, yanamaanisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho kwa sasa kimeendelea kupata nguvu zaidi mara baada ya kuona reaction, lakini pia kuona pia mapokeo na yale waliokuwa wakiyatarajia kuweza kuona no reform no election ikiwa na ukubwa mzito, kwa sababu tumeweza kuona hata kwenye mitandao ya TikTok kumekuwa na challenge tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikikubaliana pia na issue ya no reform no election, na sio tu kwenye TikTok, lakini pia hata kwa baadhi ya watu wengine ambao wako nje ya Tanzania pia issue ya no reform no election wameweza kuipata. Kwa hiyo imezidi kuwapa nguvu viongozi wa kina John Heche, Godbless Lema na John Mnyika ambao kiuhalisia wamekuwa ndo nguzo kwa sasa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ili mradi kuhakikisha kabisa kwamba walichokihitaji ama wanachokitaka ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan asiweze kuwa kwenye go ahead ya kuweza kufanyiwa uchaguzi ama kuendelea kuwepo katika madaraka ya taifa la Tanzania kuwa kama rais ama amiri jeshi mkuu. Na sijajua kwa upande ambao pengine kwa baadhi ya malalamiko ambayo yamekuwa yakiendelea, kila mmoja amekuwa na vile ambavyo wanavyoona. Kuna kundi la watu wengine wanaamini anachokifanya Rais Samia Suluhu Hassan kiko sahihi, kiko perfect kabisa, na kuna wengine wanapinga. Na nitakufahamisha tu kwamba hakuna kiongozi ama rais atakayekuja atakuwa ameweza kukamilika 100%, na ndio maana hata kipindi cha marehemu John Joseph Pombe Magufuli the same ilikuwa ni hivyo hivyo, alikuwa anasemwa, alikuwa anachukiwa, lakini siri pia kuna watu walikuwa wanampenda. Kwa hiyo huwezi ukawa uko 100% ukawa unapendwa na Watanzania wote, lakini cha msingi nafikiri tukutane kwenye upande ama idara ya comment section. Wewe kwa maoni yako, issue ya masakata la no reform no election unalichukulia vipi, na je, msimamo wako uko wapi? Hii ni Hatoboy Media, tukutane kwenye comment section. Ilikuwa ni short and clear information.